Wa Tanzania, leo naomba unisikilize kwa umakini sana. Nitakueleza coverage ya kundi hili la CCM mtandao, kwamba wapo wapi wapi na wapi na namna wanavyofanya kazi. Kundi hili la CCM mtandao kwanza liko ndani ya Chama cha Mapinduzi, wapo pia kwenye vyama vya siasa vya upinzani, wako ndani ya bunge, ndio kundi ambalo wameishikilia muhimili wa mahakama, wako ndani ya jeshi la polisi, wako ndani ya usalama wa taifa, wako pia ndani ya jeshi la wananchi. Ndugu wa Tanzania, kundi hili la CCM mtandao wako ndani ya Chama cha Mapinduzi, wako ndani ya CCM, lakini malengo yao yanakinzana na malengo ya CCM. Kundi hili ndio linamiliki Chama cha Mapinduzi, kwamba wao ndio wanaamua nani awe kiongozi na nani asiwe. Na ukionekana wewe unawatetea wananchi, maana yake kimsingi wewe unalipinga kundi hili, kwa hiyo wanakukata. Kwa hiyo wote mnajua yaliyomkuta Luhaga Mpina, Dr. Josephat Gwajima, mmeona yaliyowakuta. Sasa ukitaka kujua kundi hili la CCM mtandao linakinzana na malengo ya Chama cha Mapinduzi, nenda kasome katiba ya chama cha tano. Nenda katazame malengo ya tano, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kilirithi malengo ya tano. Ukisoma katiba ya CCM utapotea, kwa sababu kundi hili la CCM mtandao wamekuwa na tabia ya kubadilisha katiba ya Chama cha Mapinduzi kila siku. Yaani katiba ya Chama cha Mapinduzi inabadilishwa kama vile nguo ya ndani ya mwanamke, na lengo ni kuwabagaza wana CCM. Lengo ni kulinda maslahi ya kundi hili la CCM mtandao. Sasa ngoja nikuonyeshe kidogo tunasema malengo ya tano. Kwanza, tano ilikuwa ina malengo ya kulinda uhuru wa nchi na uhuru wa raia. Yaani tano walikuwa wanataka raia wa Tanzania wawe huru. Wawe huru kujieleza, wawe na uhuru wa kuabudu, wawe na uhuru wa kutembea kwenye nchi yao, kwenda kokote wakati wowote bila kubugudhiwa. Sasa angalia malengo, angalia wanachokifanya hawa CCM mtandao. Wao ndio wanaofungia makanisa. Maana yake wananyima watu uhuru wa kuabudu. Wao ndio wanaoziba midomo vyombo vya habari. Wao ndio wanaoziba midomo wa Tanzania. Hawataki wa Tanzania watetee nchi yao. Hawataki serikali ikosolewe, hawataki. Haya, twende waangalie lengo la pili la tano. Tano ilikuwa inataka kuona serikali au nchi yetu inaundwa na serikali ya watu ya kidemokrasia. Yaani chama cha tano kilikuwa kinataka kuona wananchi ndio wachague viongozi wanaowataka. Wananchi ndio waunde serikali yao. Haya, nenda kaangalie sasa kundi la CCM mtandao wanachokifanya. Wao ndio wanatumia mtutu wa bunduki. Wao ndio wanaua watu. Wao ndio wanatumia Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutengeneza matokeo feki ya uchaguzi ili tu waweze kushika madaraka. Unaweza kuona. Yaani kundi hili linakinzana na malengo ya Chama cha Mapinduzi. Twende utazame lengo lingine. Lengo la CCM ni kuona kwamba serikali inatumia rasilimali za nchi kuondoa umaskini wa watu, kuondoa ujinga, kuondoa maradhi. Yaani chama cha tano kilikuwa kinataka serikali itumie rasilimali za nchi kuondoa umaskini wa watu. Sasa angalia kinachofanyika sasa. Kundi hili la CCM mtandao, wao ndio wezi wa rasilimali za umma. Wao ndio majambazi namba moja. Wao ndio wanaihujumu nchi. Wao ndio wanashirikiana na mabeberu kuiba rasilimali za nchi yetu. Unaweza kuona hapo. Sasa twende tuangalie lengo la nne la Chama cha Mapinduzi au lengo la tano. Tano inataka kuona serikali inaleta amani na usalama ndani ya nchi na nje ya mipaka ya nchi. Yaani wanaotakiwa kuleta amani ni serikali. Sasa angalia kundi hili linachokifanya. Kundi la CCM mtandao ndio wanaitumia serikali kuvunja amani. Wao ndio wanateka watu, wananyanyasa raia. Wao ndio wanaitumia mahakama kuhukumu watu kwa hila. Unaweza kuona watu zaidi ya 2000 eti wamepewa kesi ya uhaini ili wakose dhamana. Kundi hili la CCM mtandao ndio wanaitumia mahakama kuwafunga midomo viongozi wa vyama vya upinzani. Sasa mimi nikuulize ndugu yangu, anayevunja amani katika nchi ni nani? Ni wananchi au ni serikali na kundi lao la CCM mtandao? Sasa twende taratibu. Kundi hili la CCM mtandao wapo pia kwenye vyama vya upinzani. Kundi la CCM mtandao limepenyeza vibaraka kwenye vyama vya upinzani. Lengo ni kudhoofisha upinzani. Lengo ni kufanya upinzani uonekane hauna maana. Nitakupa mfano. Unakumbuka hapo wakati Tundu Lissu amesema no reform no election? Kulikuwa na baadhi ya vibaraka wa CCM mtandao ndani ya Chadema wakakimbilia Chauma, wengine wakarudi CCM. Sasa unaweza kuona, labda nikuulize, Tundu Lissu alikuwa na kosa gani? Kusema no reform no election ni kosa? Kusema no reform no election ni kosa? Labda ngoja nikupe mfano halisi.
Mwaka 1992 sisi wenyewe tuliitangaza Tanzania kuwa nchi inayofuata siasa ya demokrasia ya vyama vingi. Maana yake tangu mwaka 92 vyama vyote vya siasa vinayo nafasi sawa ya kushinda uchaguzi na kuunda serikali. Vyama vyote vya siasa vina nafasi sawa. Haya, sasa angalia uhalisia. Chama cha Mapinduzi ndio kinamiliki tume ya uchaguzi, ndio kinamiliki mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, ndio kinamiliki mkurugenzi wa tume ya uchaguzi, kinamiliki wakuu wa idara wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Haya, nikuulize hapo, usawa upo? Usawa wa vyama vya siasa upo? Sasa Tundu Lissu anakosa gani? No reform, no election, ni kweli. Sasa tuangalie hili kundi pia. Kundi la CCM mtandao ndio pia limekamata muhimili wa mahakama. Iko hivi, hili kundi la CCM mtandao wanajua kwamba wakishashinda uchaguzi kwa gharama zozote, hata kama kwa kuua watu, wao ndio wataunda serikali. Kwa hiyo wao ndio watamteua jaji mkuu, mkurugenzi mkuu wa mashtaka, mwanasheria mkuu na majaji. Sasa hawa ndio wanaotumika wanasema kuiendesha mahakama vibaya. Mkurugenzi wa mashtaka ndio anatumika kubambikiza watu kesi. Unaona watu zaidi ya 2000 tu wamepewa kesi ya uhaini. Unaona kila siku viongozi wa upinzani wanapewa kesi. Lengo ni kuwafunga midomo na lengo ni kutetea maslahi ya kundi la wana CCM mtandao. Unaweza kuona kundi hili. Kwa hiyo tatizo sio mahakama, kwa sababu malengo ya mahakama yako wazi. Kazi ya mahakama ni kutafsiri sheria, kusimamia sheria, kutenda haki, ndio kazi ya mahakama. Lakini kundi la wana CCM mtandao ndio wanaitumia mahakama vibaya. Wanaitumia mahakama kupindisha sheria, wanaitumia mahakama kuhukumu watu kwa hila. Bila shaka linaeleweka. Haya, kundi la CCM mtandao liko ndani ya jeshi la polisi. Hebu vuta picha, malengo ya jeshi la polisi yanaeleweka. Nenda kasome malengo ya jeshi la polisi, yanaeleweka wazi. Kazi ya jeshi la polisi ni kulinda usalama wa raia na mali zao. Lakini hili kundi la CCM mtandao wao wako ndani ya jeshi la polisi, ndio wanaotengeneza vikundi vya watu wasiojulikana. Kwa hiyo wao ndio wanateka watu, wananyanyasa watu. Wao hawa ndio kila siku wananyanyasa watu, wanabambikiza watu kesi. Kundi hili la CCM mtandao. Leo hii makamanda wa polisi wa wilaya na mkoa wote wanatumika na kundi la CCM mtandao. Baada ya kulinda usalama wa raia, wao sasa wanafanya siasa. Kila siku wanawatisha watu hofu, wanawajaza watu hofu. Haya, kundi hili la CCM mtandao liko ndani ya jeshi la wananchi. Ni jambo la kusikitisha. Ndugu zangu, narudia tena, malengo ya kuanzishwa kwa jeshi la wananchi yako wazi. Nenda kasome katiba na namna ambavyo rais anatakiwa atumie vyombo vya ulinzi na usalama. Katiba imeelezea. Nikupe mfano, sawa? Panda ndege sasa hivi nenda Sudani. Ukienda pale Sudani utakutana na kuna vita kati ya jeshi la wananchi wa Sudani na makundi ya wanamgambo wenye silaha. Vita kati ya jeshi la wananchi wa Sudani na makundi ya wanamgambo yenye silaha. Ndugu wa Tanzania, huwezi kukuta jeshi la Sudani linampiga risasi raia, huwezi kukuta. Na ikitokea risasi raia amepigwa risasi kwa bahati mbaya, jeshi linaomba msamaha. Jeshi linaomba radhi, kwa sababu sheria zote za kivita duniani haziruhusu mwanajeshi kumpiga risasi raia asiye na silaha. Narudia tena, sheria zote za kivita haziruhusu mwanajeshi kumpiga risasi raia asiye na silaha. Sasa njoo hapa kwetu tarehe 29 mwezi wa 10, umeona kilichotokea? Jeshi la polisi na jeshi la wananchi wamepiga risasi raia, raia ambao hawana kosa, raia ambao hawana silaha. Sasa unawezaje kumpiga risasi raia ambaye hana silaha? Kivipi? Kwa nini? Ndio maana nawaambia ndugu zangu, kwa hiyo mimi nafikiri Samia Suluhu Hassan lazima akamatwe.